Kwema.
Salama kabisa.
Umefika bana.
Nimefika japokuwa sijachoka sana. Ujue uchovu wa kuipokea Taifa Stars ulikuwa sio watoto.
Juzi basi.
So juzi jana bwana.
Alikuwa jana. Kweli bana. Nimesahau.
Bwana, sasa hivi inabidi utumie jembe. Inabidi utumie jembe ili upate kumbukumbu. Niambie ndugu yangu.
Shwari, uko vizuri?
Niko poa kabisa kama kawaida.
Wewe ulikuwa umelala.
Nilikuwa nimelala hapa, nimeamka, nimechelewa. Yaani toka ile juzi jana nilivyorudi nikalala ndo naamka sasa hivi.
Sawa, ushafika hapa Azam Complex Chamazi. Mnakwenda kukutana na Hausung FC kutoka Njombe, kombe la shirikisho la Azam Sports.
Yaani tunaenda kukutana na kidude kinachofunikaga kitu. Ujue kuna housing, inaitwa housing. Ni kidude ambacho kinafunika kitu alafu kuna kitu kinakaa ndani.
Wale ni Hausung sasa.
Housing. Sasa ndo hao hao housing. Hawana tofauti na housing. Kwa sababu ndo hivyo tena, ila tusiwabeze japokuwa kwamba ni timu ndogo sana. Kwa Yanga ni timu ndogo. Kwa na maana sasa hivi tunachoenda kukitafuta ni pointi 3, na wasipoangalia kabisa kwamba goli watakoga nyingi sana. Na goli nyingi sana watakazokoga, Max anaondoka na mpira.
Max anaondoka na mpira hapa.
Max anaondoka na mpira.
Funga ngapi kuanzia tatu manake?
Yaani kuondoka na mpira si tatu. Max peke yake anaondoka na mpira.
Mbona umekuwa umejiamini sana lakini pia umemwamini sana Max Nzengeli mpia. Wakati na wale wanakuja wakiwa wamejipanga. Na moja kati ya kitu ambacho nilizungumza na Ali Kamwe akasema kwamba wale Hausung wana faida kubwa sana kwa sababu wao wanakuja wakiwa wanaifahamu Yanga, lakini Yanga hawaifahamu hii timu.
Sasa kutokuifahamu ndio hiyo aibu yenyewe ambayo inaenda kuipata. Ujue Ali Kamwe ni mtu ambaye ni mtafiti. Anajua kabisa kwamba hawa watu hatuwajui, ila hawa wanaijua Yanga. Sasa kuijua Yanga ndio sasa wanakuja ujue siku zote mtu anayejua kitu ukifika unaanza kukishangaa. Wale watakuwa wanaishangaa Yanga. Kwa sasa kuishangaa Yanga ndo wanaanza kuadhibiwa mabao.
Washangae kwa sababu gani? Sio naona mbona huko kwenye mitandao au pengine uwanjani ushapata nafasi labda.
Ndo sasa ujue kumuona mtu kwenye mtandao ni tofauti na kumuona live. Nakwambia naweza ukashangaa, nakwambia Maxi baadaye jezi alafu goli naingia.
Sawa, lakini mbali na huo mchezo leo kutakuwa kuna tukio hapa la utambulisho rasmi wa mshambuliaji wenu mpya Joseph Guede.
Mpia. Yaani leo ndo napata bahati ya kushikana na mchezaji ghali sana ambaye hajawahi kutokea East Africa hii, hasa Tanzania. Yani leo namshika mkono kwa mkono wangu, namshika mkono.
Haijawahi kutokea
Yaani nikimshika tu mkono, wataimba haleluya.
kwamba una maagizo
Yaani mimi nasema hivi, mwezi wa 4 mbali.
kutoka kwenye halmashauri ya kichwa,
Yaani mwezi wa 4 ni mbali, kwa sababu nikiangalia yule mchezaji yeye mwenyewe anavyokuambia, anasema nakuja kufanya kazi, siji kushangaa.
anakuja kufanya kazi haji kushangaa.
Anakuja kufanya kazi, kwa masuala ya kushangaa shangaa, yeye hataki masuala kwenye mitandao. Yeye kwanza alichokisema hataki usajili wa kwenye mtandao, siutaki. Nataka usajili wa kufanya vitendo uwanjani. Hasa wengine wanafanya usajili wa kwenye mtandao, alafu dakika ya mwisho itakapokuja kufika mazahama. Umeona sasa hivi wana haha.
Wakina nani wanaohaha?
Hawa wanaojiita nini? Wapuuzi nyie. Wapumbavu ni.
Yaani kwamba
Si wale ambao walikuwa kwenye mkutano wanasema nyie wapuuzi nyie.
siwajui wakina nani ambao
Bwana wale ambao nani Mzalamu aliwaita madunduka.
kwamba mtani wenu Simba.
Kumbe namjua alafu nanizungusha.
Kwa nini anahaha Simba?
Yule pale ana haha sasa hivi anasema kwamba mpaka sasa hivi ajua atumie uwanja gani ujue. Mara sijui nini.
Uwanja ni huu hapa tayari, mbona?
Sasa yeye mpaka wake ambao wanacheza na mnyama mwenzie.
Taarifa rasmi ni kwamba wanatumia uwanja huu, wanacheza na Tembo. Tembo FC.
Wanakutana mnyama kwa mnyama.
Simba kwa Tembo.
Yaani ukiangalia Diamond na Harmonize. Kwa sababu Harmonize Tembo alafu Simba wanakutana Harmonize na Diamond kesho. Kwa hiyo sasa itaonekanika kwamba mnyama nani mkali zaidi. Kwa hiyo sasa itakapofikia kesho hiyo, mimi sitaki kuiongelea kesho, nakuwa niongelea leo kwamba mimi leo nimekuja kwa kujiamini, nimekuja kwa kujiandaa, kwa sababu kwanza kitu kimoja, macho yalikuwa yanawauma watu kwa sababu hawaoni burudani ya Yanga. Leo ndo tiba kabisa ya ugonjwa wa macho.
Kwamba mnapona leo macho hapa.
Yaani leo ndo watu kuanzia leo huji kusikia mtu anaumwa macho. Na aliye ambaye anaumwa leo anatoka nyumbani anaangalia bila wasiwasi yote.
Kutokana na pira ambalo litapigwa hapa.
Yaani ujue Yanga inawapa watu burudani. Kuna kitu kimoja kinaitwa, kwa sababu utafiti unasema hivi, baada ya macho kupita utakuja ugonjwa wa kutokusikia, kwa sababu Yanga hawaisikii makelele ya Yanga. Lakini kwa sababu Yanga imerudi tayari watu wanasikia kelele, huo ugonjwa umeshatoweka kabla hujafika.
Yaani leo umekuja kwa ujasiri mkubwa sana. Lakini mnaingia kwenye huu mchezo Diarra hayupo, Aziz Ki hayupo.
Sasa itakuwa ni uonevu. Asa dadangu hapo nataka kunikombanisha mimi na halmashauri ya housing. Kwa sababu halmashauri ya housing inasema kwamba wale watu hawapo ndo kidogo afueni, kwa sababu wangekuwepo wale watu goli 15, 20, 30 zilikuwa zinahusika. Ila leo wamepona 30, wangekuwepo Aziz Ki angekuwepo, kwa sababu Aziz Ki mwenyewe si ndo top scorer wa Yanga, ndo top scorer wa ligi kuu ya Tanzania NBC.
10, 20, 30.
Kwa hiyo yeye mwenyewe angepiga goli 10, alafu Max akapiga goli zake 4, alafu Pacome akapiga goli zake 6. Kwa hiyo sasa yani hapo ningekuwa na hesabu kwamba mpira kila mpira unaenda golini goli. Kila mpira unaenda golini goli. Ila kwa sababu hawapo ndio kidogo wanasema afueni hatujamuona. Kwanza walikuwa na hamu na kuona Aziz Ki.
Yaani kwamba wachezaji wa Hausung wamuone nani?
Aziz Ki kwa sababu kuna, nakumbusha kidogo, kuna timu tulishakutana nayo tukapiga goli 8. Unaikumbuka? Baada ya nadhani wewe mwenyewe baada ya kuwachukulia mahojiano wakasema sio wenyewe tunaipenda hiyo hiyo Yanga.
Ilikuwaje?
Sasa
Kwa maana hiyo Hausung nao watakuwa hivyo hivyo, watakuwa wanashangaa wachezaji.
yani nakwambia watakuwa wanashangaa wachezaji. Yani wakimshangaa tu Max huyu hapa. Kwa sababu hajawahi kumuona Max zaidi ya kumuona kwenye video na kwenye mtandao, ndo yani wa kumuona live goli.
Ndio shule inakwenda kutokea hapa.
Hapo shughuli ndinapoanzia. Sasa hapa hawajamuona Pacome Zouzoua, hawajamuona Yao Yao, hawajamuona sijui, yani nakwambia.
Sasa bwana Guede leo aanze hapa.
Asicheze. Timu ndogo sana hii. Timu ndogo sana, timu ndogo sana.
Mchezo wapi? Aanze Kagera kule, Kaitaba.
Yaani yule aanze Kagera. Aanze Kagera tarehe 2, kwa sababu tarehe 2 sio mbali. Kwa sababu timu inacheza leo, inasafiri leo leo usiku. Alfajiri inaondoka.
Leo wapi?
Alfajiri inaondoka. Tarehe 1 kesho tarehe 31. Tarehe 1 wanapumzika, tarehe 2 kibarua. Kwa sasa kwamba ninachokiomba kwamba aanze kucheza tarehe 2, kuwafundisha watu nimekuja Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya kazi, sijaja kwa ajili ya kuja kuangalia. Sasa watakachokuja kukipata mechi ya tarehe 2 na Kagera Sugar, mchezo utakaouona utakaochezwa pale, magoli yatakaoingia pale, utakaoyaona yameingia, ndio anakuja kuingia siku ya Simba.
Yaani kwamba mna mpango wa kumfunga Simba zaidi ya zile 5.
Tarehe 2 magoli atakaokula Kagera ndio magoli atakaokuja kufungwa Simba. Tayari nishaweka kwenye attendance yangu. Yaani magoli utakayoyaona yawe matatu, yawe manne, yawe matano, yawe sita, ndio magoli atakayokuja kufungwa Simba marudiano.
Ni mahudhurio hiyo.
Kwa sababu kwenye attendance yangu nishaweka kila kitu kishakaa sawa.
Mipango yako imekuwa ni mikubwa zaidi.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mkubwa.
Kwa Kagera kikufunga sasa
Au kunifunga ndo ndoto. Mimi nilishasema, nilisha hapa toka mwanzo. Timu ya mwisho kunifunga ni EF. Niliongea mapema kabisa. Timu ya mwisho ni EF. Hakuna timu itakayonifunga tena mpaka nachukua ubingwa kwa msimu huu.
kwa msimu huu.
Yaani timu iliyonifunga ni EF. Niliongea baada ya kufungwa na EF, nikawaambia watu wananchi wenzangu ambao wamechoma ndui. Nikasema hivi kwamba timu hii ndio ya mwisho kutufunga. Hakutatokea tena timu nyingine kwa ajili ya kutufunga. Kwa hapa ndimefika kikomo. Kwa sisi da Young Africans Sports Club tulifungwa na EF. Kwa mpaka sasa hivi tuna majeraha ya EF. Na ndio maana mimi nang'ang'ania kila siku EF asishuke daraja mpaka tumwadhibu, ili hata kishuka ashuke na maumivu ya Yanga. Mtu akishuka bila maumivu ya Yanga na kuwa anajisikia nimeshuka lakini sijafungwa na Yanga. Sasa hiyo kauli mimi sitaki kuisikia. Tumfanye kama tulivyomfanya Mbao, tumfanye kama tulivyomfanya Lipuli. Kwa hiyo tukiwafanya kama tulivyomfanya hao ndio itakuwa jambo moja zuri sana. Hata kishuka aseme kwamba da nimeshuka lakini nilichokipata kutoka kwa Yanga sio jambo la kitoto.
Sasa hefu itashuka na kwa wale wachezaji wale mtasumbuana sana mkikutana.
Na ndio maana nimesema hivi, mimi nilikuwa na Mimi nimesema hivi, ndio maana naomba kila siku asishuke msimu huu, msimu ujao ndo ashuke.
Zile mali zilikuwa Singida Fountain Gate kule.
Mimi nataka nikamwadhibu pale pale. Nataka nikampe kichapo pale pale, nikimpa kichapo anashuka na daraja hapo hapo. Kwa sababu pointi ambazo atakuwa amekosa kwa kufungwa mechi moja ni pointi nyingi sana. Anashukia daraja pale pale. Watafute timu nyingine ya kushiriki msimu ujao 2024-25.
Unatamani kuona kitu gani ambacho huenda ukiona hicho kitu kitakufurahisha sana katika huu mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo. Yaani kwanza kitu kimoja nitakachokiona kama yani cha kwanza nimuone mchezaji wangu mpya.
Unachotamani kukiona?
Hiyo la kwanza.
Kuna Joseph Guede,
Alafu la pili nimuone nani huyu mchezaji wangu mwingine mpya akifanya jambo zuri sana kwa siku ya leo.
Augustine Okrah.
Okra akifanya jambo moja lingine la ziada. Alafu tena Nimwangalie tena mchezaji wangu mwingine niliyomtoa Zanzibar naye akifanya jambo.
Shehani,
Hayo mambo matatu yakishakuwa yako sawa kabisa, yani mimi kwangu burudani.
nikutakie kila la heri, tukutane baada ya dakika 90 za mchezo.
Amina, amina, na mimi nashukuru, nikutakie kazi njema.
Shukrani sana mzee wa mashuka huyo, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Amefika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi akitaka kushuhudia chama lake Yanga Sports Club ukienda kumenyana na Hausung kutoka kule Njombe katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, ikiwa ni hatua ama raundi ya pili. Jina langu ni Jenny Kishaina, aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi, Medali Motors, kampuni ya kuagiza magari kutoka nje kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.